Let's talk about Willy Paul. Willy Paul mzee, ulifanya Pilipili lakini ulifanya yani cover zake nyingi tu umedu.
Yeah.
Lakini pia earlier on ikianza kukucheki ukianza kufanya mziki watu walikuwa wanakulinganisha sana na Willy Paul, Willy Paul zeki vocal, mtu anaimba kama Pozze, mtu anaduni nini nini, lakini ndio maana ile Opatiree sio Pozze ikakuja, kujaribu kustamp kabisa kwamba mimi ni Western Opati na mimi nadu vitu, mimi sio Pozze.
Sana. Yeah. Ndio, yeah. Mimi sio Pozze. Nafanya vitu tofauti hizi.
Sema wakati Willy Paul anaacha kufanya gospel ilikuhit vipi? Yani nimeona venye umeichukulia sababu haujaacha kufanya cover zake. Mpaka wa leo bado unaweza ukafanya. What's going on kabisa bana? Bado ni role model wako, bado unamcheki, unamwangalia kama mtu ambaye unachukua makeys kutoka kwake.
As I said, kikiwa kwanza kitambo nilianza kusikiza. I think naweza sema I was one of the legit organic fans wa huyu jamaa tangu aanze back in the days kabla akuwe no.
Fans. Yeah.
Nakumbuka by that time nilikuwa high school and I was the entertainment prefect, na nilikuwa entertainment prefect upande wa, because we had two, kulikuwa na the normal one na upande wa Christian Union.
Yeah.
So I think nilikuwa nimefuatilia huyu jamaa from long time.
Yeah.
So I think vile alibadilisha direction yake ni sawa, alibadilisha, but still there's that originality thing yenye talent yenye God alimpa.
Yeah. True story.
So mimi kwangu I still follow the vocals, I still follow the flow, I still follow the things zenye anajaribu kupush kwa music.
Yeah. Yeah.
Hiyo tu ndo na follow.
True story.
That's where I draw the line.
Yeah. Hizi zingine upendi sana.
Hizo zingine ni mishemishe zake tu za maisha nini. I think Pozze nilikuwa na discuss na mtu nikasema aligrow na hiyo kitu. So hiyo kitu I think ndo ilifanya hata by the way akadivert, kwa sababu kuanzia kitabu, kuanzia Sitolia aligrow na hiyo kitu ya ngoma ni yangu ni ya Gloria, ni yangu ni ya Gloria, kidogo kitanzi, ngoma ni yangu ni ya Gloria, ni yangu.
Yeah. Imekuaga hiyo.
Hiyo kitu imekuaga kuanzia kitambo kidogo kidogo hivyo hivyo. So I think ilikuja ikamature to something, akaona maybe this side kuna vile hawanisikia, hawanielewi, niende this side.
Yeah.
But that guy is still talented, na maybe siku moja, mi najua siku moja anaweza rudi, wacha tu miaka ikatch up na yeye utaona.
Yeah. Miaka ita catch up na yeye.
Wakati King Damian atakuwa mkubwa, ata realize atarudi tu chini.
Yeah. Atarudi. Hapo kati kabisa bana kumetokea story za gospel artist kuswitch kabisa bana. Willy Paul ameswitch, aliswitch pia LJ Masai.
Yeah.
That one hurt me kabisa sababu I was like, yani achana kina Bahati, Willy Paul, when LJ wakati aliswitch I was like, come on, damn.
Sana, hata mimi sana.
So ulikuwa unajiimbisha tu yo mami nako wacha waone ulinitoa Narok nikichunga ng'ombe.
Hey. Nikichunga ng'ombe.
Yeah, mmeswitch sana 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 sana.
True.
Sababu ya kuswitch inaweza kuwa nini? Sababu watu wameongelea sana hii story, true story. Lakini wewe ambaye unatoa inspiration na unaishi mtaani, pengine uko na new perspective ambayo inaweza fanya wewe one day nishtuke nikute Opatiree na yeye ameenda kabisa bana side nyingine, anadu vitu vingi. Is it justified?
To some people wanafeel iko justified, lakini kwangu sidhani kama ni justified, kwa sababu kama ulianza mahali, unajua your foundation really talks a lot about you.
Oh, yeah. True story.
So kama ulianza na kitu na unaona hii kitu inafaa kusustain, inafaa kusustain mpaka mwisho.
Yeah.
Kuna verse inasema aliyeanza kazi ndani yako lazima atatimiza.
Yeah.
So kama alianza kazi ndani yako, hufai kuacha hiyo calling.
Yeah.
Ndio maana kuna example huwa inapeana wakati, I think nilipeana example siku ingine nikasema wakati Yesu alikuwa anaingia Jerusalem, alipanda huyu mtoto wa punda na akaingia naye Jerusalem, akatandikiwa hizi vitu.
Yeah.
So kama huyu Yesu angepanda, kama huyu punda angeingia peke yake, hakuna mtu angeshughulika na upunda.
True story.
Hakuna mtu mwenye angemtandikia vitu aingie Jerusalem, lakini kwa sababu ya yule mwenye alikuwa amebeba.
Yeah. Yeah.
Yeah. So hiyo inamaanisha the grace that you carry wakati unafanya nini haifai kukupush. Hata watu wakikupush haufai kuchange, inafaa ustick to that essence.
Yeah.
I think the main reason why watu wana shift, I think it's because of their own reasons, na kwa sababu maybe wameona maybe kuna kipato sana the other side, hii side ingine hakuna do and everything, that's why they switch.
The other side. True story bana. Fast forward, you put out Zima, a big song, na the first line ambayo unakuja nayo pale ni moyo wangu unauma kwa sana.
Yeah. Thank you.
Ndio maana naiweka kwa sanaa. Emotionally, kama kijana yani, ulikuwa kwa situation gani wakati unaanza kuandika ile record ya Zima?
Wakati nilikuwa naandika record ya Zima, kitu ya kwanza, I was coming from a very hard place.
Oh yeah.
Nilikuwa nimetoka ile audition.
Ndio nilikuwa nimetoka ile audition ya pale Mombasa Road.
Mombasa Road huko, yeah.
So kwa hiyo audition nilikuwa nimefeel something heavy because before Zima nilikuwa na hizo three tracks, but before Zima nilifeel hiyo pressure. Tulikuwa jana my record fulani za mental health and everything, na nilikuwa naambia hiyo kitu ni ilibidi nimeiturn kwa positive energy kwa sababu nilifeel hawa watu hawajaona kitu yenye wana deserve kutoka kwangu, na I really felt kuna watu wenye wanafaa kufeel kitu yenye mimi na feel. So wakati nilifika, nilienda nikakaa chini, nika reason wale watu ambao walikuwa pale kama judges, they are very ni celebrities, ni watu wenye washafanya record zao, nini nini. Sisi wengine wenye bado hatujafika hapo, mbona wanaona hatuwezi fanya kitu fulani, kitu fulani? So wakati nilianza kuandika zile mistari, nilikuwa naandika about that story.
Ilikuwa purely about the
Moyo wangu yeah, ilikuwa purely about the story. Nilikuwa nasema moyo wangu inaumia kwa sanaa kwa sababu nilikuwa nauliza God why, kwa nini sasa mimi mwenyewe nijitoe, nikuje kufanya auditions alafu nirudi mtu ameni audition for less than for 3 seconds peke yake, and then una expect nikuwe nimetoa that output yenye yeye mwenyewe angefaa kusikia.
3 seconds. Oh, yeah.
Ndio maana hapo moyo wangu ulikuwa hiyo ilikuwa hali ya ku relieve the
Na kurelease ndio maana unasema ndio maana nimeweka kwa sanaa.
ndo maana niliweka kwa sanaa zile shida ambazo zilikuwa zinaniandama, mara si auditions, mara nini, vitu zinakuja mingi mingi.
Yeah.
I think ndo maana nili put kwa hiyo ngoma all the energy and everything. So wakati tulikutana Fiesta ile wakati, I think hakuna mtu mwenye aliwahi jua hiyo ngoma iko.
Yeah. Okay.
Hata wewe ulikuwa unajua niko na ngoma mpya, lakini haukuwa unajua ngoma juu nilikuwa bado sijafikiria kuitoa. Lakini wakati tulifika pale, wakati DJ aliuliza, "Ni ngoma gani inachezwa next?", nikamwambia cheza Zima. I think hapo ndo watu walinielewa zaidi kabisa.
Kuna possibility hii record iliwafikia baadhi ya wale watu ama hapa kwa Someone Tell the Men in Blue iliwahi fika ikapita hapo waves za Mombasa Road kidogo wajue tunaishi.
Sijaijua kama ilifika, lakini najua siku moja itafika.
One day itafika tu.
One day itafika.
True story kabisa bana. Zima yenyewe imetoka, was a very big record mpaka wa leo.
Yeah.
Hii ni baadhi ya kabisa bana records ambazo watu wanasemaga pengine one day itakuja kutokea remix na nini, lakini nafikiri ngoma kama hizi inabidi ziachwe tu.
Hizo itabidi tu.
Kama hizi inabidi ziachwe tu zibaki hivyo kabisa zenyewe.
Kabisa.
Unaweza ukajikuta unafanya remix unaharibu kabisa bana details. Yo, Opatiree Opoze, hebu nikumbushe bana social media platform zako before tuendelee kupiga mastori kwenye speaker right now.
Western Opati kila mahali. Western Opati Facebook, Western Opati Twitter, Western Opati Instagram, on all social platforms. Kwa the media platforms za music zote ni Western Opati.
Oe.
Yeah, iwe ni Apple Music, iwe ni Boomplay, kila mahali ni Western Opati.
Deezer, Shazam, mpaka TikTok.
Yote. I have about 57 outlets right now.
Wacha.
Yeah.
Na kudistribute muziki mpaka Pandora.
Kabisa. Yote. Yote, yote, yote.
Yo guys, niko na superstar wako in the building, Western Opati Opatiree Opoze, anafunguka vitu kadhaa kabisa bana, anakuja kubless kazi zake ambazo amefanya recently. Kama kuna maswali kwake, namba za SMS nilikupa tayari bana, cheza nazo, lakini pia kwenye social media za Anka Caleb kwa unaweza ukaongea kabisa bana. Hii ni exclusive interview na Western Opati. Vibe Yetu exclusive.